Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba kupitia mitandao ya kijamii siku ya jana, mashabiki wa Geita Gold waliweza kusema kwamba uongozi wa timu hiyo umeamua kuhamisha mchezo katika uwanja wa nyumbani na kupeleka mchezo huo katika uwanja wa CCM Kirumba, dalili ambazo wanaona ni kama mchezo umeuzwa, na viongozi wa timu hiyo wakidai kwamba wao wenyewe wamefanya maamuzi yao kwa ajili ya kuto kufungia uwanja wao, kwamba huenda mashabiki wangekuwa wengi katika mchezo huu ambao ni mkubwa, kwa hiyo mashabiki wangeulemea uwanja wa nyumbani, kwa hiyo hiyo ingepelekea kuweza kufungiwa uwanja. Lakini mashabiki wa timu hiyo wa Geita Gold wakapingana na uongozi na kusema kwamba kuhamisha mchezo kutoka uwanja wa nyumbani na kupeleka uwanja wa CCM Kirumba ni dhahiri shahiri kwamba viongozi watakuwa wameamua kuuza mchezo huo kupeleka katika uwanja ambapo Yanga itakuwa ni rahisi kupata matokeo. Na wengine baadhi ya mashabiki wakawa wanasema kwamba ukiangalia kocha mkuu wa timu ya Geita Gold Frederick Minziro ni miongoni mwa watu ambao ni wa karibu na Yanga, yani ni shabiki wa Yanga, wengine wanadai kwamba ni mwanachama kabisa. So naye amehusika katika mpango huo wa kuhakikisha Yanga wanachezea sehemu salama, na ukiangalia miongoni mwa viwanja vizuri basi ni CCM Kirumba. Kwa hiyo mashabiki wanadai kwamba mchezo huu kupelekwa katika uwanja CCM Kirumba ni upangaji wa matokeo ili Yanga ipate matokeo katika mchezo huo. So mara baada ya stori hizo kuwa nyingi na kutrend kwenye mitandao, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga akaamua asikae kimya, ameposti caption akijibu tuhuma hizo, lakini pia na akidai kwamba walioanzisha maneno hayo sio watu wengine bali ni mashabiki wa Simba. Anasema hivi, kaposti picha yake na chini katika caption ambayo nakusomea moja kwa moja. Anasema hivi, kuna hadithi za kipumbavu zinatengenezwa na watu wapuuzi wenye chuki kuwa eti Geita wameuza game yao dhidi yetu. Huu ni zaidi ya upumbavu na unafanywa kusudi kwa lengo la kunajisi matokeo yetu. Vipi wao wakishinda iwe sawa, ila kwetu iwe mwao. Tuna statistics bora kupita timu zote kwenye Premier League so far, wote walituuzia. Hata wao tuliwapakata katika ngao ya jamii, walituuzia kiasi gani? Katika timu tulio ifirigisa, anasema hivi, katika timu tulioifirigisa zaidi duniani ni wao, mara zote tuliwafunga, walituuzia. Anauliza mara zote Yanga kuifunga Simba, je, Simba iliwauzia mchezo? Mbona waliwashinda tu? Anaendelea tena kwa kusema hivi, ni watu wa hovyo hovyo tu wanaoweza kuongelea ushamba huo kwa Yanga hii ya hivi sasa. Sasa nisikie kuna kiroboto kinaongea huo upumbavu tena, kwamba sasa nisikie tena kiroboto kinaongea huo upumbavu tena, atajua nini maana ya wananchi. Ngederes. Ni ujumbe mzito Haji Sunday Manara anakuambia kwamba hata wao tuliwapakata katika ngao ya jamii. Je, walituuzia kwa kiasi gani? Katika timu tulioifirigisa zaidi ni wao, mara zote tuliwafunga. Je, walituuzia? Anawalenga mashabiki wa Simba kwamba Simba imefungwa zaidi na Yanga. Je, katika hizo mara zote ambazo Yanga imeifunga Simba, je, Simba waliuza mchezo huo ndio maana walipigwa? Je, iwe kwa nini kwa Geita Gold kwamba mchezo kuhamishwa katika uwanja wa Mwanzo kwenda kwenye uwanja wa CCM Kirumba ionekane kwamba Geita Gold wamenunuliwa, yani mchezo huo umenunuliwa? Ndio hicho alichokijibu Haji Sunday Manara na tuhuma zinazoendelea kwamba Geita Gold wameuza mchezo huo ambao utachezeka siku ya kesho. Haya yanayoendelea kwenye mitandao, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section.